Waziri wa ardhi, tumekuja kuonyeshwa huku kabla Nyerere kufa. Nimekamatwa sokoni, nimeletwa na gari la tumbaku hapa, bango hapa, magari ya tumbaku, wacha tukohoe kama mbwa. Cha kushangaa, nyumba yangu wamepima mpaka juu. Kiwanja nilichoacha, jamani, nimekuja nimezaa watoto, watoto watazaa. Ai sehemu watoto wangu mtakuwa mnakaa na wajukuu zangu. Ile nyumba tu nilojenga nikaambiwa haipo.
Watu waliouziwa viwanja tayari wanagaiwa viwanja badala ya kupewa wale ambao walikuwa ni wananchi wa awali walioko katika eneo hili. Na kibaya zaidi, katika kugawa hayo maeneo, mtu anakuja anakuta mtu ambaye amechagua sehemu nzuri kuepukana na mafuriko wa maji kama yanavyokatazwa hapa mjini, anapelekwa bondeni, yule ambaye ameuziwa ndiye anapewa eneo zuri. Sasa hilo kidogo, mheshimiwa, linatuchanganya vichwa sana.
Wakati uliopita tuliposema kwamba tunataka tukahakiki watu 767, kila mmoja asimame kwenye eneo lake, watu wakaenda kutia moto shamba la watu la mwekezaji, wakaliunguza eka 1500. Naomba sasa tusiende kuunguza shamba la watu. Kila mtu atulie, tusubiri maelekezo ya uhakiki yatakuwaje. Sawa? Ehe, ili kila mtu aje ahakikiwe kwa haki, na haki itapatikana tu, hakuna haki itakayopindishwa.
Na katika jambo hili, ndugu mkuu wa mkoa, mimi kwa nafasi yangu kama naibu waziri wa ardhi nitaunda tume kwa ajili ya kuchunguza jambo hili. Tume itakuja kuwasikiliza wananchi wote wenye matatizo na vilio vyao. Kama kuna ulazima mwingine wa kuzungumza juu ya nini kifanyike, tutafanya hivyo. Lakini pia kama ulivyoeleza, maana afadhali umeniwahi, lakini wananchi wote ambao viwanja vyao vinaonekana kwamba wanatakiwa kulipa ziada, hiyo utaratibu hakuna. Zile zile walizopewa mwanzo za ardhi zao lazima ziendelee kuwa zile zile, wamilikishwe ili utulivu urudi Kiegea, kwa sababu experience inaonyesha kwamba maeneo yote ambayo watu wanapewa alafu wanayaacha kwa muda mrefu, migogoro ya uvamizi huanza. Sisi tulishawatambua nyinyi, na ndio maana katika jambo hili la kutambuzi, ule utaratibu Mheshimiwa mkuu wa mkoa ambao ulisimama wa utambuzi wa wakina nani wenye maeneo katika upande wa pili wa shamba, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nataka nieleze tu hapa kwamba wataalamu tutawaleta hapa waje kuhakiki, na wale watu wote wenye maeneo yao waende wakasimame katika maeneo yao ili tuwahakiki, na ikipendeza siku hiyo ya uhakiki, mimi mwenyewe nitakuja hapa ili tuingie wote site huko, twende tukahakiki.